Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme tu kwamba kikao chetu kilikuwa ni kizuri sana. Jana ilikuwa ndo tumefungua kikao na tukaendelea na majukumu yetu kama kawaida. Leo pia tumeamka vizuri, tumeendelea na majukumu yetu kama kawaida. Nikuhakikishie Mkuu wa Mkoa, sijakamatwa na mimi ndo rais wa Chama cha Walimu Tanzania, bado nipo na sijafanya mahojiano yoyote. Yale yaliyoongelewa pale ni upotoshaji. Binafsi sijakamatwa. Naomba nithibitishie umma wa Tanzania kwamba mimi nipo na heshima kubwa ya mkuu wa mkoa ameionyesha na sisi tumeiona. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pamoja na viongozi wote wa mkoa wa Tanga kwa ukaribisho huu na maelekezo haya. Tunashukuru sana, tunaamini hakika tuko kwenye mikono salama zaidi na zaidi, kwa sababu tulikuwa hatujapata maneno haya, lakini tuliamini Tanga ni salama.
Hii serikali, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie, inaendeshwa kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na miongozo. Hakuna jambo lolote sisi tunaweza kulifanya kinyume cha mambo haya. Daktari Samia Suluhu Hassan kwanza anawasalimia, anaujua mkutano wenu unaendelea hapa, ameupa baraka zote, na ndio maana mimi niko hapa. Kwa hiyo mjue kuja kwangu ni ushahidi kwamba rais anajua mna mkutano wenu mnafanya hapa kama mlivyoeleza, ambao utakuwa siku kama kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 7, si ndio? Kuna vikao vya kiutendaji, nimeambiwa kuna vikao vya kijumuiya vya walemavu, vikao vya wanawake, baadaye ni baraza, si ndio? Kwa hiyo muendelee kama mlivyopanga, muondoe shaka yoyote.